Midomo ya Isaya ilimfanya Mungu asimsikie. Na ni dhambi kubwa inayotoka katika midomo. Ndio maana Biblia inasema mdomo unaweza kukutengenezea utajiri au umaskini. Unajifunza kwamba mji wa Tabora una laana. Na watu wanaokaa na Isaya walikuwa wenye midomo michafu. Na wewe unayenisikiliza unakaa na watu walio jirani na wewe wana midomo michafu. Na wale uliopanga nao nyumba moja wana midomo michafu. Na wale ambao unashirikiana nao wana midomo michafu. Usipojilinda na wewe utakuwa na midomo michafu. Tabia huwa zinaambukizana. Mtu akikaa na maraya lazima awe maraya tu, hawezi kutudanganya. Maana mlevi anatembea na mlevi mwenzake. Ndio maana hata sasa hivi hata wachungaji kwa sababu ya nini wameangukia katika vitu vya ajabu kabisa ukikutana nao. Kwa nini? Kwa sababu wanaokaa nao ni wenye midomo michafu. Ina maana ndani ya makanisa wamo akina Isaya ambao walikuwemo ndani ya makanisa lakini wapagani. Ndio maana mimba kanisani haziishi. Ukimuuliza vipi? Mniombee tu. Shida. Ukimfuatilia sana anakuambia shetani. Sio shetani. Watu unaokaa nao ni wabaya. Tuna watoto wangapi ambao wameachwa sasa mayatima? Mabinti mmepigwa mimba, mmeachiwa watoto. Umebaki tu babu, usilie, usilie, usilie. Hana baba. Huyu mtoto naye ananisumbua kweli. Wewe unanyamaza. Baba yako aliniacha, unataka na wewe kuniletea shida. Unao mzigo ubebe. Taufikisha. Ukiangalia hivi katoto kanafanana na baba yake. Baba yake ameshakataa, sio kaa kwake. Sasa hivi mmeanza wasichana na wavulana kutafuta wachumba kwenye Facebook. Watafuteni tu, wamo wengi. Watu wamejirusha kwenye WhatsApp. Ameweka makarolaiti, amekuwa mweupe, mjumu oe. Anafanana na chungu. Lakini kwenye TV, yuko safi. Mlete sasa. Mwezi mmoja tu anabadilika na kuwa kama kanunu, mweusi ti. Alafu naanza kuona nilikosea, nilikosea. Sio mtafuta kwenye Facebook na kwenye nani, kwenye WhatsApp wamo. Maana dunia imefika mwisho. Na wanaofanya hivyo ni Wakristo. Hawaridhiki na hali walizonazo, hawaridhiki na sura zao, hawaridhiki na walivyoumbwa, wanatengeneza uzuri wa kununua. Na Mungu na wanaomba Mungu aolewe, hutaolewa. Na Mungu ndio maana amenyamaza kimya. Na badala yake utazoa mlevi. Nimeona wengi tu. Kwa sababu lazima tufike mahali tujue logic ya Mungu kukusikia. Mungu anamsikia mtu aliye mtakatifu wa Bwana. Mungu anamsikia mtu aliyeacha dhambi. Ukiita, Biblia inasema anaitika. Ukiomba naye anafanya. Kwa sababu wewe ni mtoto wake. Wewe anakutazama kwa jicho la huruma. Kila unapopita Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anamwambia Yoshua, kila utakapokanyaga na mimi nitakuwepo. Kila utakapopita na mimi nitapita pamoja na wewe. Ukiingia kwenye shida, hutaingia wewe Yoshua, nitaingia mimi Mungu wako.
Anamwambia nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Neno gumu kabisa anamwambia na la kupendeza, anasema ukiniita nitaitika. Mbona wa kwako haitiki? Umeomba mara ngapi? Umefunga? Hamna. Umeenda kwa manabii ukatoa na pesa? Hamna. Una tatizo. Wengine ndio wamejifanya kuwa manabii ili azushe, kumbe ni muongo. Anasema nina karama ya unabii, mimi Mungu ananionyesha kabisa. Na wachungaji kwa sababu hawasomi Biblia anamwamini. Kanaanza kwa kanasema, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, kanisa linakwenda kuharibika, kanisa linakwenda kuharibika, kanisa linakwenda kuharibika, kanisa linakwenda kuharibika. Kanang'ang'ania tu hapo, kanisa linaharibika, kanisa linaharibika, nabii anasema, nabii anasema, halafu anaanza asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wala akatamwambia linavyoharibika, kakatembelee sasa. Kanamwambia shule mzee wa kanisa ni malaya, nilionyeshwa kabisa. Mwongo. Nabii yeyote anayeona wachawi ni mwongo. Nimeona una maisha mabaya, nimeona unakwenda kufa, nimeona unaharibikiwa, ni mwongo. Nabii wa kweli analeta faraja ya Mungu inaweza kukuinua halafu ukawa mshindi. Huyo ndio nabii wa kweli.